Na napenda kumpongeza sana Ezekiel kwa uchambuzi mfupi ambao ametufanyia, lakini ambao umesheheni na mifano mizuri kabisa. Jambo la kwanza ambalo ningependa Ezekiel atufafanulie zaidi au vizuri, tuliona miafaka miwili, ule wa baada ya uchaguzi wa 95 na wa baada ya uchaguzi wa 2001, wa mwaka 2000 ambao ulipelekea mauaji ya mwaka 2001, na miafaka yote haikutekelezwa kwa ukamilifu wake. Halafu tukahamia kwenye maridhiano ambayo hayakuwa na mkataba wowote uliosainiwa. Miafaka yote hii miwili kulikuwa kuna mikataba ilisainiwa, viongozi walikaa, makatibu wakuu wa vyama walikaa, kulikuwa na timu za mazungumzo huku na huku, na ikasainiwa, lakini haikutekelezwa kwa ukamilifu. Mwaka 2009 mazungumzo ya viongozi wawili ambayo yalipelekea maridhiano yakapelekea utekelezaji tena wa mabadiliko ya kikatiba, na kwa miaka 5 likafanyika hilo jaribio la serikali ya umoja wa kitaifa. Huoni kwamba dhamira njema inaongoza zaidi na kuleta matokeo chanya kuliko saini za kusainiana mikataba? Sababu ukiangalia hiyo miafaka 1 na mwafaka 2 na utekelezaji wake ukilinganisha na tulichonacho sasa JNU ambao ni matokeo ya maridhiano, ingawa watu wanachanganya maridhiano na miafaka, ni michakato miwili tofauti. Huoni kwamba dhamira njema ni muhimu sana katika kupelekea mabadiliko yoyote ambayo viongozi wanataka kuyafikisha? Hilo ni la kwanza ambalo ningependa opinion yako.
Asante sana ndugu Zitto, nadhani hilo linatosha.
Asante, asante, nashukuru.
Asante sana. Nadhani utaliunganisha na ile ya imani, watu kuaminiana, ulilizungumza. Ndugu